السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي لم يزل عليا ولم يزل في علاه سنيا، إذا عاملته وجدته مليا، وإذا عهدته وجدته وفيا. قطرة من جوده تملأ الأرض ريا، ونظرة من عين رحمته يصبح الكافر وليا. الجنة لمن اتقى ولو كان عبدا حبشيا، والنار لمن عصى ولو كان شريفا قريشيا. ومستاك ذلك قوله تعالى: تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وسدد لساني واهد قلبي بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu wapendwa Waislamu, Mola Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani yotuambia: wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra wal-kadhimina al-ghayza wal-'afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Aya hii Mola Subhanahu wa Ta'ala yuwatuhimiza sisi katika suala zima la kuitafuta pepo yake. Yani iwe bidii ya mwanadamu katika maisha yake ulimwenguni anaiezeka katika kutafuta pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndiyo mahali ambapo kwamba penye starehe za kudumu. Usiyaharibu maisha yako ya akhira kwa maisha mafupi ya ulimwenguni. Mwenyezi Mungu asema wasari'u, kimbilieni, fanyeni haraka, ila maghfirati min rabbikum, kuuendea msamaha wa Mola wenu, wa jannatin ardhuha as-samawati wal ard, na pepo ambayo kwamba upana wake ni mbingu na ardhi, uiddat lilmuttaqina, pepo hiyo imeandaliwa kwa wenye kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu baada ya kusema kwamba tuikimbilie msamaha wake na tuikimbilie pepo, akasema pepo hiyo imeandaliwa wenye kumcha yeye, akataja sifa za wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema almuttaqina ni kina nani? Alladhina yunfiquna fi sirrai wadh-dharra, ni wale ambao kwamba wanapeana chao wakati wa raha na wakati wa madhara, wakati wana furaha na wakati wana huzni. Sifa ya kutoa kwao haikatiki. Walkadhimina alghaidha, na wale ambao kwamba huzuia hasira zao. Walafina anin nasi, na wale wenye kusamehe watu. Wallahu yuhibbul muhsinina, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwapenda wenye kuwa na sifa ya ihsan, sifa ya kuwa wema. Ihsan maana fupi ni ile ambayo kwamba wanafunzi hufundishwa, an ta'budu Allaha kaannaka tarahu. Ihsan maana yake ni kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala kana kwamba wamuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, kama humuoni Mola Subhanahu wa Ta'ala basi Mwenyezi Mungu yukuona wewe. Uwe na ile muraqaba, ujue popote nilipo mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yoniona, ninalotenda, ninalofanya, ninakokwenda, ninakorudi. Ukilitambua hili basi utakuwa wewe ni katika wale muhsinuna, wenye kufanya ihsan. Ndugu zangu, kumtaja sifa nyingi sana katika aya kama hii. Mwenyezi Mungu asema wenye kutoa, wenye kuzuia hasira. Lakini kwa muda huu mchache, ndugu zangu, nataka nizungumzie sifa moja ambayo ningependa mimi na nyinyi sote tujipambe na sifa kama hii, sifa ya kusamehe.
Sifa moja mzuri sana ambayo kwamba si kila mmoja yuiweza sifa kama hini, mtu kujipamba na sifa ya kusamehe viumbe wenzake. Twakoseana sisi ndugu zangu, twaudhiana sisi, lakini itakavyokuwa sisi ni majirani, sisi ni Waislamu. Kuna baadhi ya matatizo ambayo kwamba yakiingia katika mji hayatagui alokuwa wanashikana wala walokuwa wametupana. Matatizo yakiingia katika mtaa hayatotagua huyu ni Muislamu au huyu sio Muislamu. Tatizo hilo litamkumba kila mmoja katika mtaa huo. Kwa mfano, na Mwenyezi Mungu atukinge, leo kumeingia majambazi ugatuzi. Majambazi wale wakawa wanavamia majumba. Lile ni tatizo la kimtaa, halitotagua kwamba labda wale wenye kuvamia wanawavamia labda wanawake wanawaacha wanaume au watoto hata watu wazima. Ikiwa wanamvamia kila mmoja, lile ni tatizo la mtaa. Ni mtaa mzima ushikane kwa kuweka mbali zile tofauti ambazo kwamba wako nazo ili kulitatua tatizo liliopo. Kukiingia tatizo la njaa katika taifa, haitotagua njaa ile kumpata Muislamu ama asokuwa Muislamu. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna baadhi ya mambo katika maisha yatakuja kukufikisha mahali yule ambaye kwamba humpendi, yule ambaye kwamba mmekosana, ukamwona huyo ndiyo suluhisho lako kwa wakati uliopo. Sasa ikiwa hatutojipamba na sifa ya kusameheana sisi katika maisha yetu, tutakuja kujiingiza katika hali ambayo kwamba kutoka itakuwa ni vigumu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, ukitaka kumjua mchaji Mungu, alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra, wachaji Mungu ni wale ambao kwamba hupeana mali zao wakati wa raha, wakati wa huzni. Walkadhimina alghaidh, wale ambao kwamba huzuia hasira zao. Ana uwezo wa kumlipiza aliyemkasirisha, lakini akazuia zile hasira zake. Walafina anin nas, na wale wenye kusamehe watu. Jaribu ndugu yangu Muislamu katika maisha yako, lakini ujipambe na sifa ya kumsamehe mwenzako. Sisi hapa ndugu zangu, kila mmoja ametoka ana background yake, kila mmoja ana desturi za kwao, ana mila za kwao, ana heshima za kwao. Kuna baadhi ya mataifa ukiingia kule kupigwa mbao ndiyo salamu. Leo sisi lau ukimpiga mbao mtoto wako itakuwa umemdhulumu, au aje kupiga wewe mbao mzazi atajipatia laana. Lakini kuna watu kwao ndiyo salamu kule kutiana makofi. Na kuna watu mtu akitaka kumsalimia mwenzake mpaka apige magoti ndo amnyoshee mkono. Kuna watu wakisalimiana kunyosheana mkono kwa mbali na kila mmoja na zake. Kwa hiyo kila watu wana desturi zao. Yawezekana wewe salamu ya kwenu ni tusi kwa wengine, yawezekana tusi la kwenu kwa wengine ni kusifiana. Basi kwa sampuli kama hiyo, mtu ajipambe na kusamehe mwenzake, kwa sababu kila mmoja ana desturi zake. Mheshimu mila ya mwenzako, iheshimu, heshimu desturi za wenzako, heshimu mipangilio ya mila zao. Lakini ifikie mahali tuwe twajipamba sisi Waislamu kwa jumla na sifa ya kuweza kusameheana kati yetu. Huu ndio uwito wa aya ambayo kwamba tumeisoma, pamoja na kwamba zipo aya nyingi sana kwenye Qur'ani ambazo zote zaashiria kwamba Muislamu afaa kujipamba na sifa ya kuwa mwenye kusamehe wenzake. Bali Mola Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani yasema, faman afa wa aslaha, yoyote mwenye kusamehe na akatengeza, fa ajruhu ala Allah, malipo yake mtu huyo yuko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innahu la yuhibbu adh-dhalimina, Mwenyezi Mungu hapendi wenye kudhulumu. Faman afa wa aslaha, yoyote mwenye kusamehe kisha akatengeza. Usisamehe kutafuta ndia ya kuja kulipiza upya. Unajua kuna watu wanaangalia hali ilivyo, mmekosana mbele za watu, ukamwona uliyekosana naye labda ana silaha ambayo kwamba huwezi kumpiga kwa ule wakati, au ana watu ambao ukisema labda hapa nitamwinulia kofi, ana watu wake, huyu nitapigwa sana. Kwa hiyo kwa wakati uliopo mimi lazima nitoe msamaha, bwana, tumesameheana, tumesameheana. Kumbe wewe ikawa lengo lako ni mambo yapite pale, kisha umuotee kichochoroni, mwambie he, juzi ulikuwa na watu wa kwenu, leo wako wapi? Kwa hiyo ukamlipizia yale aliyokuwa amekufanyia mbele za watu. Afa wa aslaha, amesamehe kisha akatengeza. Sio usamehe alafu uharibu, hapana. Samehe alafu utengeze katika ule msamaha wako. Mwenyezi Mungu asema mwenye kujipamba na sifa hizo za kusamehe na kutengeza yaliyoharibika, fa ajruhu ala Allah, Mtu huyo malipo yake yako kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Innahu la yuhibbu dhalimin, Mwenyezi Mungu hapendi wenye kudhulumu. Manake unapokuwa si msamehevu wewe, unapokuwa hutengezi mambo, basi wewe ni dhalim, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hampendi mwenye kujipamba na sifa ya kudhulumu wenzake. Bali Mola Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani yatuambia tena, waliyafu waliyasfahu, na wasamehe kisha watupilie mbali. Aya hii ilimshukia Sayyiduna Abubakar radhiyallahu ta'ala anhu wardah, ilipotokea khabarul ifk, mtoto wake Nana Aisha alipokuja kusingiziwa machafu. Mmoja kati ya watu tuambiwa Mistah alicheka. Ile story alipoipata yeye alicheka, hakusema kwamba labda amefanya ama hajafanya, alicheka tu. Sayyidina Abubakar akaudhika lile, kwa nini huyu habari ya mwanangu kuzungumzwa vibaya imfurahishe? Kwa kuwa Mistah alikuwa yuko chini yake akimsaidia, akamtoa katika ile kafala, akamwambia wewe bwana, mwanangu alipozungumzwa vibaya wewe ukafurahia habari hizo, amekamuondosha, akamuondosha kwenye ule usaidizi aliokuwa akimpa. Qur'ani iliposhuka baada ya kumtakasa na Aisha, walladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, wale waliokuja na uovu nkipote kutokamana na nyinyi, ikamtakasa na Aisha radhiallahu ta'ala anha wardhaha. Miongoni mwa aya katika habari hizi Mwenyezi Mungu akasema, wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'a, wale waliokuwa na nafasi wasiwatupe wale waliokuwa wakiwasaidia. Ndiyo hapa aya zikafika, waliyafu waliyasfahu, na wasamehe kisha watupilie mbali. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, kwani hamtaki nyinyi Mwenyezi Mungu awasamehe nyinyi? Wallahu ghafurun rahim, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe mwingi wa sikitiko. Sayyidina Abubakar alipozisikia hizi aya alikuja mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema yuataka kusamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha akamregesha Mistah katika kafala alokuwa akimpa. Waliyafu waliyasfahu, samehe na utupilie mbali. Isiyo umemsamehe mwenzako, lakini kila ukikaa wamkumbusha lile kosa alokosea 2019 ama 06 huko nyuma sana, alikukosea 1992 huko, uko mregelea kila mkikao, kumbuka siku fulani wewe ulinitusi. Alikuomba msamaha, akakupa na zawadi, yakaisha, yakaekewa na kikao na wazee na wanamtaa wakaweko, msamaha ukapita. Lakini kila ukikaa wewe humkumbusha kwamba kuna siku ulinitukana wewe. La, waliyafu waliyasfahu, samehe unayemsamehe kisha utupilie mbali lale alokufanyia. Usikae ukawa kila mara wamregelea lile kosa ambalo kwamba amekufanyia. Iko baadhi ya hali ndugu zangu kumsamehe mtu kwa sampuli ya makosa aliyokwenda kukufanyia. Amekukosea adabu mtu, ukaona huyu mimi ili heshima yangu niiweke, lazima nibadilishe system ya maisha niliyokuwa nikiishi naye kwa kujitungia heshima, ni kitu kingine. Lakini msamaha ndugu zangu ni Uislamu umetunadia kulifanya jambo kama hilo na kujipamba nalo katika maisha yetu. Mtu asamehe na atupilie mbali yale ambayo kwamba ametendewa. Qila, kumesemwa ya kwamba faman arada an yaghfira Allahu lahu, yoyote ambaye kwamba yataka Mwenyezi Mungu amsamehe yeye, na tuamini kwamba kila mmoja kati yetu ana makosa, hakuna alokuwa ni mwema mkamilifu wala hakuna alokuwa ni muovu mkamilifu. Kila mmoja ana mema na kila mmoja ana maovu. Basi faman arada, yoyote ambaye kwamba yuwataka an yaghfira Allahu lahu, Mwenyezi Mungu kumsamehe yeye, falyaghfir liibadillahi, na awasamehe waja wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, waliyataamal ma'ahum bilafwi wattasamuh, na ajilazimishe aamiliane nao haswa kule kuishi nao, tangamano lako na wao waja wa Mwenyezi Mungu liwe ni tangamano la kusameheana na kutupilia mbali yale ambayo kwamba mwatendeana katika mapungufu. Ukiishi katika sampuli kama hiyo ya kumsamehe anayekukosea, basi jua kwamba una kibali cha kusamehewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kama unavyojipamba kuwaonea huruma wengine baada ya kukosea ukawaelewa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuonea huruma wewe wakati unapomkosea. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Mtume yasema wasikitikieni, waoneeni huruma hawa walioko ardhini, ili na yule aliyoko mbinguni awaonee huruma na nyinyi. Sasa tujipambeni ndugu zangu na sifa ya kusameheana kati yetu. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume asema katika hadithi, ala ukhbirukum, hivi nisiwapeni habari nyinyi, bi afdala minas salati, kwa jambo bora zaidi lilokuwa zaidi ya sala, wasadaqati, na sadaqa, wazakati, na kutoa zaka, wa baqi nawafil, na baki ya vipoa, baki ya sunna zingine. Mwenyezi Mungu, Mtume awaambia masahaba, nisiwapeni habari nyinyi ya jambo bora ambalo kwamba bora hilo limeshinda sala, limeshinda zaka, limeshinda mpaka sunna nyingine ambazo kwamba watu wanazifanya. Masahaba wakasema bala, kwani ya Rasulullah tuambie. Qala, Mtume akasema islahu dhati albaini, kupatanisha watu waliokosana wakasameheana ni amali kubwa zaidi hata kuliko mtu kwenda kuswali na anachuki na mwenzake. Kuwapatanisha waliokosana wakasameheana ni amali kubwa zaidi kuliko mtu kutoa sadaka. Kuwapatanisha watu waliokosana wakasameheana ina ubora zaidi tendo hilo kuliko mtu kwenda kutoa zaka ya mali zake. Bora zaidi kuliko sala, bora zaidi kuliko sadaka, bora zaidi kuliko zaka, bali kuliko sunna nyingine ambazo kwamba watu wazitenda, ni mtu kujipamba kuwapatanisha waliokosana, kuwafanya watu wasameheane. Ndio utaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametukataza sisi kudanganya, ametukataza kabisa tusiseme urongo. Lakini ilipofikia masala ni ya kuwapatanisha waliokosana, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliuhalalisha urongo kutumika wakati wa kuwapatanisha watu. Akasema thalathun la yaudduhumul kadhib, watu watatu hawahesabiwi wansema urongo, hata wakisema urongo hawatohesabiwa, wataandikiwa thawabu pamoja na urongo waliokwenda kuusema. Akasema rajulun yakdhibu fil harbi, mtu ambaye kwamba atadanganya vitani. Mmepigana nyinyi na wasiokuwa Waislamu na makafiri wanaowapiga vita, mkaona hivi vita mtashindwa kwa silaha, mtu akaona kwamba hapa kilichobakia nkutumia urongo ndio tushinde hivi vita. Urongo utakapotumika na ushindi ukapatikana kwa Waislamu, urongo huwa una thawabu, hauna madhambi. Rajulun yakdhibu fil harbi, mtu anapodanganya vitani hahesabiwi ni mrongo, yuhesabiwa huyu ni mujahid fi sabilillah. Akasema rajulun yakdhibu limraatihi, mtu anayemdanganya mkewe. Usimdanganye mke utampa iPhone 14 na pesa huna. Usimdanganye mke utamjengea nyumba Nyali wakati mshahara wako hata 8,000 haufiki. Kuna urongo wa kutengeza ndoa, urongo wa kuzidisha mahaba. Mke wangu bwana, wewe ni mzuri, hata mwezi haukufiki. Na wajua kabisa mke wako labda pengine si mzuri. Mke wangu wewe bwana ndio queen of ugatuzi, lakini wajua kabisa kwamba kuna wazuri wengine ndani ya huu mji. Yale maneno ambayo kwamba yatamfanya naye ajisikie kwamba amefika mahali pazuri, sio utamwambia maneno awe ataudhika. Yule mwanamke mwenyewe alijipamba vizuri, akajichora piko zake, akajipaka marangi marangi, akajitia na manuketo, kisha akaja mbele ya mumewe yuko sitting room, akamwambia kaifa tarani ya zauji, mume wangu unanionaje? Amwambia araki kalqirdi fawqa shajara, na kuona kama vile tumbili tu juu ya mti, hizo nguo kama zilotundikwa, maana yake kupendeza. Sasa inawezekana mwambie kweli, pengine nguo hakupendeza kweli, lakini ni ukweli ambao kwamba haufurahishi. Lau angemwambia bwana, wewe ni mrembo, wewe ni mzuri, lakini wewe hii nguo kwa hapa ingeshikwa na kwa hapa ingefanywa hivi, ungezidi urembo wako. Unaonaje? Umwambie urongo kisha ukamwambia ule ukweli kwa namna ambayo kwamba yeye mwenyewe pia atajisikia furaha, ataitoa nguo ndio kwa fundi, bwana, ishike hapa, ishone hapa, itie kifungo hapa, ili akivaa ije kwenye ile fikra ambayo kwamba ulikuwa wewe waitaka. Basi rajulun yakdhibu limraatihi, mtu mwenye kumdanganya mkewe. Ndio utaona hata wenye wake wawili wanaruhusiwa urongo. Una mathna, maana yake mathna si kazi ndogo, kwa huku kwa huku. Kipeana nguo ambaye nakupa wewe peke yake, yule kule sijampelekea na hata simpi. Na yule nao ukifika kule mwambie vile vile, huyu bwana nakupa wewe nguo, yule kule simpi na sitompelekea. Kwa kila mmoja akikaa jua mimi napenda zaidi kuliko mwenzangu, mambo yaenda mbele na wazidi kufanya kitumbo wawanda. Lakini ukitaka kuzungumza ukweli bwana, nguo nanunulia sare, sitaki sare na ule mke mwenzangu, nakuwa ni vita. Basi rajulun yakdhibu limraatihi, mtu anayemdanganya mkewe.
Urongo wenye kuleta mahaba, urongo wenye kuleta mapenzi, si urongo wa kuharibu. Kisha rajulun yakdhibu liislahi baina nnas, mtu ambaye kwamba atadanganya ili kuwapatanisha watu. Mtu huyu pia haambiwi kama amedanganya. Ukaona hakuna njia hapa kuwapatanisha hawa isipokuwa kutumike urongo, umeruhusiwa utumie urongo ili watu hao wapatane. Basi Mtume sallam awaambia, nisiwajulishe jambo nyinyi ambalo kwamba ni bora kuliko sala, ni bora kuliko sadaka, ni bora kuliko zaka, na ni bora hata kuliko sunna nyingine tuzifanyazo. Masahaba wakasema tuambie. Kawaambia, kuwapatanisha waliokosana wakasameheana, hilo jambo ni bora hata kuliko mtu kuja kusujudu hapa na kusema samia Allahu liman hamida, na huku ana chuki na mwenzake. Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu asema kwenye Qur'ani, wa anta'fu, na mnaposamehe au kule kusamehe, huwa aqrabu littaqwa, ndiyo ukaribu zaidi mtu kuwa mchaji Mungu. Yani kule kujipamba na msamaha ni hatua za kukaribia ama ni hatua za kuingia ndani ya kuwa kitendo cha takwa. Watakuwa na takwa, jipambe na msamaha, jipambe kusamehe wenzako. Wala tansau alfadla bainakum, na musisahau ubora mnaotendeana kati yenu. Inna Allaha bima ta'maluna basir, Mwenyezi Mungu kwa yale mnaoyatenda yuwayaona nyinyi. La tansau alfadla bainakum, musisahau ubora mnaotendeana. Una rafiki yako wewe, mmekaa miaka 10 marafiki, kosa alilokufanyia hata likiwa ni kubwa namna gani, fikiria ule ubora mlokaa nao wa miaka 10, usiuharibu urafiki kwa kosa moja. Sisi leo ndugu zangu twaishi katika hizi ndoa zetu, lakini utaona wanandoa wanaitathmini ndoa kwa kitu kimoja. Yani mtu mwanandoa, ile ndoa haizunguki akaiangalia ndoa kikamilifu na yaliyomo ndani. Yeye atakaa ataangalia kitu kimoja, kikipatikanwa hicho aona ndoa yenye saada kwake, kikikosekaniwa hicho aona ndoa ambayo kwamba haina furaha. Na hapa ndipo tunapojidanganya sisi wanandoa. Mwanamume atakaa na mkewe, mwanamke huyu labda akikaa atafua, atapika, atapiga pasi, ataandaa, atafanya kila kitu, lakini ana kosa moja. Kosa lake labda hajui kujisafisha, tuseme ni mchafu. Kija labda hajui kujiandaa kwa ajili ya mume, tutumie labda lugha hii. Mwanamume atasahau yale mema yote, kwamba huyu mke wangu mimi nikija nguo zangu huwa amezifua, huyu mwanamke mimi nikija ameshapika chakula, huyu mwanamke mimi nikija nguo zangu ni safi, huyu mwanamke nikija watoto wameangaliwa vizuri. Atayasahau hayo, atakumbuka lipi? Huyu mwanamke akipanda kitandani hupanda na dera lile lile aloanzia nalo asubuhi mpaka usiku, hupanda nalo kitandani anuka jasho. Kwa hilo tu aweza akamwacha na akamtaliki akaenda zake. Mwenyezi Mungu akaja akamletea mwanamke ambaye kwamba yuoga mara 5 kwa siku, ajua kujisafisha, akipanda kitandani ni msafi, lakini hapendi watoto hata anawazaa mwenyewe, na ukiingia ndani ya nyumba nguo ni chafu, ukiingia ndani ya nyumba hakujapikwa. Mwenyezi Mungu alipokuona yale mengine huku yathamini, ukathamini lile, akakuletea mwenye lile moja. Haya yote ambayo kwamba hukuyaona kwa wale wa zamani, Mwenyezi Mungu akamkosesha huyu wa pili alokuja. Ndio leo sisi twaziangalia ndoa. Mwanamke atakaa na mwanamume, mwanamume yule yualipa rent vizuri, wala hasumbulii mwanamke kuja kufukuzwa ndani ya nyumba. Alipa maji vizuri na stima haijakatwa, labda ipotee mtaani. Amwangalia vizuri kwa chakula, akawa labda mwanamume yule ni mdhaifu, hamtoshelezi na shughuli za ndani. Mwanamke akakosa kuangalia yale mengine yote, akaliangalia hili peke yake, kwamba mwanamume huyu mimi hanitoshelezi haja zangu za ndani. Akasahau kwamba mwanamume huyu pamoja na hili lakini sijawahi mimi kuambiwa kwamba nyumba yetu itafungwa kesho kutwa, sijawahi kuona wenzangu wako na stima kwangu ukawa kumezima, sijawahi kuona dikoda hapa imekata, sijawahi kuona watoto wamfukuzwa shule kwamba hawajalipa fees. Akayasahau yote hayo, akaangalia hilo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kufanya vituko mpaka akaachika, Mwenyezi Mungu akaja akamletea mwanamume huyo yuamshughulikia vizuri sana shughuli za ndani, lakini ni mvivu sana, hana chochote mwanamke. Mwanamume huyo hana chochote, hajui kulipa rent, hajui kununua chakula, yeye kila akikaa ataka shughuli. Si ulikuwa ataka shughuli wewe, Mungu ankuletea wa shughuli sasa. Lakini Baada ya shughuli kuna ndaa, ndugu zangu, hana cha kuleta huyu ndaa kuliwe. Baada ya shughuli nyumba zilipwe renti, huyu hatoi renti ilipwe. Baada ya shughuli kuna watoto wataka kusoma, huyu hajui mambo hayo. Yule kule alikuwa yajua hayo, ana hili tu. La tansau alfadla bainakum, msisahau mabora yale mnayotendeana kati yenu. Jaribu sana katika maisha, lakini unapotaka kumkata mtu, zunguka yale maisha ya wewe na yeye mlikuwa mkiishi, yazunguke vizuri sana. Angalia mlikopatana mpaka pale mmefika, yaangalie makosa na uangalie zile kheri zake. Waweza ukoje ukaona kwamba huyu mtu ameteleza, ni bahati mbaya, pamoja na kwamba ni kosa kubwa, lakini kwa mema aliyonifanyia si wa kumkata mtu kama huyu. Njoo tusameheane yaishe. Wala tansau alfadla bainakum, msisahau yale mabora ambayo kwa mwatendeana, ndugu zangu, ndugu katika familia, mke na mume ndani ya nyumba, majirani kwa majirani na wengine kwa wengine, mabora mnayotendeana msiyasahau. Wa antaafu huwa aqrabu littaqwa, mnaposamehe ndiyo karibu zaidi mtu kupata uchaji Mungu. Wala tansau alfadla bainakum, na msisahau ubora mnaotendeana kati yenu. Inna Allaha bima ta'maluna basir, hakika Mwenyezi Mungu kwa yale mnayoyafanya ni mwenye kuona. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume asema katika hadithi, rahimallahu abda, Mwenyezi Mungu amsikitikia amrehemu mja ambaye kwamba samha, mja mwenye kusamehe, idha baa, anapouza, samha, anakuwa ni mwenye kusamehe, wa idha ishtara, anaponunua, samha, anakuwa na sifa ya kusamehe, idha iqtadha, mpaka pia anapokwenda kuhukumu. Mwenyezi Mungu yamsikitikia mja ama yamrahamu mja ambaye kwamba samhan idha baa, anapokwenda kununua yuwa ni mwenye kusamehe. Waweza ukampa Masai shilingi 100, nipe kitu fulani, akakupa kile kitu ulichomwagiza. Umempa 100 akakuregesha change ya kwamba ulimpa 50. Bwana nipe kitu cha 20, ukaona nikuregeshea 30 baada ya kuregeshea 80, ukapandisha hasira. Bwana nakupa 100 bwana, wewe huoni mkipofu au hata kunidhulumu? Maskini hata hakuwa na lengo hilo, ameghafilika labda na nini. Ah bwana nisamehe yaishi. Hapana, nyinyi mmoja kutuibia pesa zetu tu nyinyi. Wa hizi ndo nyinyi bwana. Yakawa ni vita tena. Nitoke, afunge mlango, vita tena watu kwa sababu ya shilingi 50, shilingi 70, watu wakakatana masikio, wakamwagana damu. Kuwa msamehevu unapokwenda kununua, kuwa msamehevu unapokwenda kuuza, kuwa msamehevu wakati unakwenda kuhukumu kesi za watu. Wazazi wa kiume watahukumu kesi ya mwanao mwanamume, lakini kwa kumwangalia mwana wao. Na watu kwa mke nao pia wataihukumu kesi ya mke kwa kumhurumia mtoto wao wa kike. Kupige mfano, wengi hapa tumeoa na wengi tumezaa, wengi tuna wakwe hapa, hutoka sisi tukaenda kwenye ukweni, yani kule ulikwenda kuoa. Angalia ajabu iliyopo na mama zetu wa Kiswahili. Mimi leo nikitoka nikienda kwa kina mke wangu, nikifika kule nikaona gasi imekata. Kifika, bwana gasi imekata kutopika chai, nikatoa 1500, shikeni mkajaze gas. Habari ile ikifika kwetu watasema wamemfanyia limbwata hawa, sasa pesa wazile wao shilingi 1500. Shemeji yangu mimi atoke kwao aje kwetu, atukue shilingi 5000 ampe mamangu mzazi, atasifiwa sana huyu bwana, shemeji ni huyu bwana, bamkwe ni huyu. Kama huyu ambavyo kwamba huku ni mkwe, alipopeana mkasifu na mashemeji wakafurahia kumpata shemeji mwenye kuwapa senti. Pia na huyu mtoto wako we mama ni shemeji kwa watu na ni mkwe kwa wengine, akenda akitoa, kama nyinyi mlivyofurahia huku kupewa, na nyinyi pia furahini alipokwenda kutoa kule. Lakini anapokwenda kupeana kule, mtasema kwamba amefanyiwa uchawi ndio yuwapeana pesa kule. Nyinyi huku ni wachaji Mungu, hamkumfanyia huyu ndio akawapa shilingi 5000. Basi mtu awe makini sana wakati wa hukumu kesi. Baba aweza akaihukumu kesi ya mwanawe tofauti na atakavyohukumu kesi ya mtu mwingine, kisha akakwambia usiniudhie binti yangu, wakati yuona kabisa binti yake ndio mwenye makosa, au usiniudhie kijana wangu, wakati yojua kabisa kijana ndio mwenye makosa.
Lakini kwa kuwa huyu ni wangu. Mama atawapenda sana wajukuu zake, watoto wa mwanawe atawapenda sana, lakini atamtukia mkaza mwanawe. Huyo ndo alowaleta jamani. Hata kama ana makosa basi mheshimu kwamba ni mama wa wajukuu zako. Baba huku wa mke atawapenda sana wajukuu zake, lakini atamtukia mkwewe kwa sababu eti yomtesa mwanawe. Kama unavyowapenda hawa wajukuu zako, basi yule pia mpende, hata kama ankufanyia makosa, mtambue kwamba ndiyo baba wa wajukuu zangu. Rahimallahu abda, Mwenyezi Mungu humsamehe mtu na akamwonea huruma. Samhan idha baa, anapokuwa msamehevu wakati anapouza. Idha ishtara, samhan idha ishtara, anakuwa msamehevu pia anaponunua. Samhan idha iqtadha, pia anapokwenda kuhukumu mtu huyo anakuwa ni msamehevu. Ajue kumsamehe amjuae na asiyemjua pia ajue kumsamehe. Isiyo msamaha wake wamkusanya tu anayemjua, lakini mpaka asiyemjua pia msamaha ule umfikie. Mtume asema katika hadithi ya kwamba tu'radhu al-a'malu, hizi amali, matendo yenu haya, swala, funga, zaka, sadaqa na mengi mengi ambayo kwamba tuyafanya. Mtume asema katika hadithi tu'radhu al-a'malu, haya matendo mimi huoneshwa fi kulli yaumi khamisin wa ithnain, katika kila siku ya Alhamisi na siku ya Jumatatu, haya matendo yenu mimi huoneshwa. Matendo haya nikija nikioneshwa, fayaghfiru Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu humsamehe likulli mri'in la yushriku billahi shay'a, kila mtu ambaye kwamba hamshirikishi Mwenyezi Mungu na lolote, Mwenyezi Mungu humsamehe mja huyo. Wakati matendo yanakwenda kuoneshwa, basi yule ambaye kwamba hakujipamba na shirki, Mwenyezi Mungu humsamehe. Illa mra'an, Mtume asema isipokuwa mtu ambaye kwamba kanat bainahu wa baina akhihi shahna, isipokuwa yule ambaye kwamba kuna kati yake yeye na ndugu yake chuki. Hawa watu ambao kwamba wana chuki wawili, msamaha hauwapati kutoka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fayuqalu, husemwa, utrukuhuma, waacheni hawa watu wawili, hatta yastaliha, mpaka wapatane. Waacheni, msamaha hauwapati hawa. Siku watakapopatana ndiyo siku watakapokusanywa katika msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila siku ya Jumatatu kuna msamaha, kila siku ya Alhamisi kuna msamaha, lakini msamaha huu hauwapati watu wenye chuki, watu ambao kwamba hawasameheani, hawapati msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume akasema la yahillu limuslimin, si halali kwa Muislamu yoyote an yahjura akhahu, kumgura ndugu yake, fauqa thalathin, zaidi ya siku tatu. Yaltaqiyani, wanakutana watu hawa wawili, fayasuddu hadha wa yasuddu hadha, kila mmoja anajiziba na mwenzako. Ukimwona huyu yuaja umegeuza njia, yule akimwona mwenzake yuaja yuageuza njia. Maisha hayo. Wa khairuhuma, Mtume asema wabora, mbora kati ya wawili hao, man yabda'u bisalam, alladhi yabda'u bisalam, yule ambaye kwamba ataanza kumwamkua mwenzake, huyo ndiyo mbora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zama za Nabii Musa kulikuwa na bwana ni abid, fanya ibada sana, kila mmoja akamtambua kwa ibada zake na wema wake na uchaji Mungu wake. Akajitenga akaenda akaishi mbali sana ya mtaa, vichakani huko, mwenye afanya ibada akajenga nyumba yake afanya ibada huko. Mtaani kulikuwa na jambazi mmoja, jambazi sugu. Ukisikia kuiba ameiba, kubaka amebaka, kufanya kila makosa unayojua wewe ulimwenguni yeye ameyafanya, kuna ambalo hajalifanya. Huyu ni abid, mchaji Mungu, afanya ibada. Huyu ni asi, amefanya maasia mpaka hayo maasia yafundishwa kwake yeye. Tuambiwa siku moja huyu mwenye kufanya ibada amekaa vichakani, asema leo acha niingie mtaani angalau nikatafute tomato, vitunguu, nije zangu vichakani kwangu. Huja huku mtaani, akaja akachukua bidhaa zake akarudi zake vichakani kufanya ibada. Asa wakati yuwashuka kule anakokaa ni juu kilimani, yuwashuka kuingia zake mtaani, huyu bwana jambazi naye yuwatoka mtaani yuenda zake misituni. Kwa mbali wakaonana. Ujambazi akamwona yule mwanachuoni au mwenye kufanya ibada, mchaji Mungu yule.
Na huyu mchaji Mungu naye akamwona yule jambazi yuaja. Huyu jambazi akasema, Mwenyezi Mungu nijalie nimfikie yule bwana mchaji Mungu, angalau niubusu mkono wake, niregee nyuma na haya makosa niyafanyayo. Angalia fikra yake. Huyu mchaji Mungu yeye alipomuona yule jambazi akasema, ya Rabbi, niepushie huyu jambazi, sitaki kumuona. Sasa huyu amekaa na nia safi ya kwamba yamkimbilia yule mchaji Mungu angalau apate dua kutoka kwake, arudi nyuma asiyafanya aliyokuwa anayafanya. Mchaji Mungu akajiona na akapandisha kibri kwa kwamba mimi si wa kukaa na yule, si wa kupambana naye, si wa kuamkuana naye. Yule akahepa na huyu akamkosa alokuwa yamtaka. Saidina Musa akatumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kamba nenda kawaambie wote wawili wale amali zao nimezikataa zote. Yule jambazi ujambazi wake nimeufuta wote, aanze upya. Na huyu mchaji Mungu naye matendo yake aliyofanya yote siyataki tena, aanze upya. Amali zake zilianguka zote kwa kule kujiona kwamba hafai kuangalia wale watu waovu wakakaa nao. Na huyu naye asamehewa makosa yake yote kwa kujiona kwamba nataka nikae na watu wema angalau nipate ule wema wao waliokuwa nao. Sayyidina Abu Hanifa radhiyallahu ta'ala anhu wardah rahimahullah, kulikuwa kuna bwana akipita mtaani kila siku, mlevi kupindukia, enda iwaleo huko usiku, kisha akija mtaani husema adauni watarakuni, wameniacha wamenitupa. Yuwapita huyo yuenda zake na fujo zake, na yuwapita kwenye dirisha la Imam Abu Hanifa. Wanazuoni wa fiqhi wote ni wanafunzi wa Abu Hanifa. Apita yule bwana kila siku. Tuambiwe baadhi ya siku Abu Hanifa hakumsikia huyu bwana akisema yale maneno adhauni watarakuni, hakumsikia siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Akaulizia, jamani, yule bwana ambaye hupita hapa usiku, adhauni watarakuni, wamenitupa wameniacha, simsikii siku ya tatu leo. Akasema yule bwana alishikwa na polisi, yuko rumande. Abu Hanifa akatoa kilemba chake na juba lake mbio mpaka seli. Akifika pale yule mkubwa wa seli yamjua huyu mwanachuoni amekuja huku, vipi ungeniambia nikaja mimi kwako? Akasema la, kuna sahibi yangu mimi nimemshika huku. Sahibi yako? Yule mkubwa wa jela akaingia pale rumande kuangalia wale waliowashika, labda ataona mtu mwenye kilemba, labda ataona mtu mwenye majuba na mandevu. Hakuona, aona walevi, waizi, walioshika watu, waliofanya makosa. Asema sijaona rafiki yako. Asema hapana, kuna sahibi yangu nyinyi mmemshika bwana. Hebu nifungulie mlango. Akifungula mlango akasema yule pale sahibi yangu yule. Twende twende sahibi yangu bwana. Kisha wakati amshika mkono yuenda naye akamuuliza, hal adhanaka, tumekutupa? Hal taraknaka, tumekuacha? Wewe kila ukipita pale usiku, adhauni, wamenitupa, wameniacha, tumekuacha hivi sasa. Yule bwana kuanzia pale akasema hapana, ikiwa wanazuoni wameniona mimi mlevi kwamba ni swahiba wao, basi nafaa niwe swahiba wao kikweli, sifai kufanya haya ninayoyafanya. Kuanzia pale akabadilika yule bwana na akawa mwema. Ndugu zangu, tuishi katika haya maisha, lakini tusiishi na chuki, tuishi na kusameheana. Muda umekwisha ndugu zangu, lakini angalia Saidina Yusuf alayhi salam, aliteswa sana na ndugu zake, sana zaidi ya sana. Walipomuona kwamba Yusuf apendwa na babake, Saidina Yaqubu yumpenda sana Yusuf. Idh qalu la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba inna abana la fi dhalalin mubin. Huyu Yusuf na Binyamin wanapendwa sana na sisi ni wengi kuliko wao, ni wawili, baba yetu ampotea sisi. Hawa ni Banu Israila wanamzungumzia Saidina Yaqub. Wakamtwaa wakamtupa kisimani. Saidina Yusuf akapitia shida za kiza za kisima, akaja akatolewa, wakamuuza kama mtumwa. Akafika zake Misri, akaingia ndani ya kasri la Zulekha na yule Kutifa ambaye ni waziri wa fedha katika mji ule. Ameishi ndani ya kasri lile, akaja akapata tuhuma ya kwamba amemwendea kinyume yule bosi wake, ikabidi aregeshwe jela. Amekaa jela muda mrefu, alipokuja kutoka akaenda akawa ni Azizu Misra, waziri mkuu wa Misri, mtu wa pili baada ya mfalme. Ndugu zake huku wakapigwa na njaa, wakaja Misri baada ya kusikia kwamba chakula chatoka Misri, wakaja Misri kuja kutafuta chakula. Saidina Yusuf alikuwa ni mdogo, akawatambua ndugu zake walipokuja Masri. Wamekuja Egypt kuja kuchukua chakula, akawajua ndugu zangu hawa, Lakini wale kwa sababu walimtupa Yusuf bado ni mdogo, walipokuwa wakamsahau, akawatambua ndugu zangu hawa, na njaa imewapiga huko na watoka mashambani vijijini. Akawakaribisha vizuri, na zile pesa walizokuwa wamempa Yusuf kwamba wanunue ule chakula, akawaregeshea katika zile mifuko yao na magunia yao. Walikuja safari ya kwanza, wakaja safari ya pili, safari ya nne ama safari ya tatu, ndio wakaja wakamtambua kwamba huyu ni Yusuf. Aliwauliza tu, mwajua mlichomfanyia Yusuf nyinyi, mkamtupa kisimani, mkamtesa? Baada ya kuzungumza mambo ambayo kwamba yalikuwa hayajulikani ela na wao na Yusuf mwenyewe, wakaona hapana, haiwezekani kwamba huyu atakuwa ni mtu mwingine, atakuwa ni yule yule Yusuf tulomtupa. Wakamuuliza, wewe ndo Yusuf kwani? Akamwambia naam, ana Yusuf wa hadha akhi, mimi ndo Yusuf na huyu ndio ndugu yangu Binyamin. Mwenyezi Mungu amenikutanisha na nyinyi. Wale wakasema laqad atharaka Allahu alaina, Mwenyezi Mungu wewe amekutagua, amekutanguliza, amekupa cheo kati yetu, pamoja na kwamba sisi tulikukosea ndugu yetu. Kuna makosa ya kumtupa kisimani mtoto mdogo wa miaka 12, mtupe ndani ya kisima. Makosa ya kwamba ndugu yenu mlozaliwa mumuuze kama mtumwa. Kisha Yusuf pamoja na yote hayo, ilipofikia sasa ni wakati wa kwamba ndugu zake wahitaji msaada wake, aliwaambia la tathriba alaikum yaghfiru Allahu lakum, Mwenyezi Mungu atawasamehe, mimi nishawasamehe na Mwenyezi Mungu atawasamehe. Sisi twaweza kuwakata ndugu zetu wa familia eti kwa sababu ulimpigia missed call 5 hakuregesha missed call yako, eti kwa sababu ulimtumia message hakukureply, eti kwa sababu ulimwalika harusi hukuenda, eti kwa sababu za kipuzi. Ndugu zangu, Yusuf aliteswa, Yusuf ansumbuliwa, Yusuf ametiwa kisimani, Yusuf ameuzwa kama mtumwa. Lakini ilipofikia mahasa, ndugu zangu hawa ni damu yangu, hapana, cheo nilichokuwa nacho wa kwanza kumsaidia ni familia yangu. Akawasaidia ndugu zake na akawasamehe. Bali Saidina Yaqub alipokuja kugundua kwamba hawa ndugu walinidanganya kwamba Yusuf alikuwa amekufa, hakufa Yusuf, amekuwa ni mfalme. Hakusema kuanzia sasa mimi nitawalaani, mimi ni mtume nitawalaani nyinyi. Asema hapana, saufa astaghfiru lakum rabbi, nitawaombea msamaha ndugu wanangu kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atawasamehe. Ndugu zangu, tujipambane na sifa ya kusameheana kati yetu, pamoja na makosa ambayo kwamba tutendeana, lakini msamaha tuuweke mbele katika maisha yetu. Nimalizie nikiwaambia kuna baadhi ya mambo katika maisha yanakufanya uwe msamehevu na uwe mvumilivu katika maisha. Jambo la kwanza, unapokuwa mkubwa katika familia, wavumilie ndugu zako wadogo na uwasamehe makosa wanakufanyia, iwe unacho au huna. Jipambe na uvumilivu, jipambe na usamehevu kwa wadogo zako. Jambo la pili, unapokuwa na nafasi katika ndugu zako, wewe una nafasi, labda umdogo kuliko wote, wakawa wewe ndio kimbilio lao. Mtu ana fizi ndugu yangu, mtu ana kile ndugu yangu, saidia ndugu zako, wasamehe kwa makosa wanakutendea. Unapokuwa na cheo, wa kwanza wa kuwatambua ni ndugu zako na familia yako. Usiwakimbie baada ya kupata. Kuna kipindi utawahitajia hao, utawakosa kama namna walivyokukosa wewe wakati una nafasi ya kuwasaidia na kuwaangalia. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma alif bayna qulubina wa aslih dhata bainana wasallam. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.